Ukiweza kusimama upande wa Mungu, haijalishi mikiki, uko salama. Haleluya. Kuna mtu ananitazama anasema, lakini mchungaji, niliteleza nikaenda huko, nafanyaje sasa? Iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu. Hata kama uombewe, ikiwa bado kuna vile vitu viko pale kwenye biashara yako, nyumbani, maombi hayatafanya kazi. Sio kwa sababu Mungu hana uwezo, ila Mungu hachanganywi. Na kwenye kuviondoa, sio lazima mwite mzee wa kanisa, mchungaji. Hapana. Kuna mtu ananisikiliza hivi, uko Kongo, uko Kenya, uko wapi, utafanyaje? Mchungaji hayupo. Na wakati mwingine ukimwita mzee wa kanisa au shemasi, sio wote wenye vifua vya kutunza siri. Mwingine atafanya matangazo. Fanya mwenyewe. Chukua hivi vitu, vikusanye, iwe ni hirizi, iwe ni kitambaa, iwe ni karatasi, iwe ni madawa, yakusanye yote, yapeleke sehemu. Omba. Omba kwa jina la Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Usisite kutamka hizi sifa, sio ndefu, manake tuna channel katika channel sahihi. Sio kwamba tunamuomba Mungu, no, hapana, sio Mungu tu. Baba yetu uliye mbinguni, akataja hivyo, lakini tunataja sifa zake zote, na ndipo unasema nimeamua kukuabudu wewe na haribu miungu mingine na vitu vyao. Weka mafuta, choma.